The Word of God is truth. The Word of God is light.
Habari. Kipekee napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 3. Ujumbe wetu wa Rhapsody una kichwa kinachosema neno lake ndilo uthibitisho wote unaohitaji. Mstari wa ufunguzi unatoka kwenye kile kitabu cha Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3. Nao unasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Haleluya. Mchungaji Chris Oyakhilome anaanza kwa kusema katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 21, Mtume Paulo kwa Roho anathibitisha kile ambacho Petro ametuandikia katika sehemu ya mwisho ya mstari huo hapo juu. Inasema, vyote ni vyenu. Una vitu vyote ndani ya Kristo na Kristo yu ndani yako. Haleluya. Uwezo wa kiungu wa Mungu si uwezo wako binafsi au hekima ya kibinadamu. Umekupa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Hii inamaanisha kuwa haupasi kuwa na ukosefu, haupasi kupungukiwa, haupasi kuwa na ukata ama uhitaji. Huna budi kuamini hili kwa sababu ni neno la Mungu kuhusiana na wewe. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Mungu anaposema amefanya jambo fulani, huna haja ya kujaribu kujimilikisha, bali tu unakubaliana nalo na kuchukua hatua kulingana ama kuendana nalo. Haleluya. Neno lake ndio uthibitisho wote unaohitaji. Bwana Yesu alisema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hii ni Mathayo sura ya 24 mstari wa 35, Marko sura ya 13 mstari wa 31 na Luka sura ya 21 mstari wa 33. Kisha katika Isaya sura ya 55 mstari wa 10 hadi 11 anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuzalisha na kuchipuza, ikimpa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya. Neno la Mungu ni lenye kutegemeka ama kutumainika, halishindwi kamwe, na litazalisha kile linachozungumza endapo utalifanyia kazi. Usiweke mipaka kwenye maisha yako. Wewe ni mtoto wa Mungu na amekuleta katika maisha ya rasilimali zisizo na mwisho, baraka na fursa zisizo na ukomo. Kwa kukusudia na wakati wote, enenda katika nuru ya neno lake. Haleluya. Hakuna kitu ambacho unaweza kukihitaji ama kukitamani kwa ajili ya maisha ya utauwa ambacho si tayari chako katika Kristo. Kumbuka tulichosoma katika mstari wetu wa ufunguzi pia kinapatikana na kile ambacho Biblia inasema katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema neno la Mungu ni uthibitisho wote unaohitaji kuwa wewe ni mmoja na Bwana, wewe ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu. Una afya ya kiungu, wewe ni mfanikiwa, wewe ni mkuu kuliko shetani. Unaweza kufanya mambo yote kwa njia ya Kristo. Neno linasema lolote utakaloweka mikono yako juu yake litafanikiwa. Hii ni Zaburi sura ya 1 mstari wa 3. Ishi katika msingi wa neno. Haleluya.
Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa kunipa kila kitu ninachokihitaji ili kuishi kwa ushindi na kufanikiwa maishani. Hujaniita katika umaskini, hujaniita katika magonjwa, hujaniita katika maradhi ama udhaifu, bali katika utukufu na utauwa. Umenipa maisha ya sifa, utukufu na shukurani kila siku, kila mahali na wakati wote. Mungu asifiwe. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 na Zaburi sura ya 16 mstari wa 6. Haleluya. Umebarikiwa sana.